Sawa.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi tafarrada bilizzi walqudrati walazamati walkibriyai waljamali. Nihna la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsika ya Rabb. Anta rabbul ibadi, anta rabbul mustad'afin, wa anta sanadul ajizin. Ilahi laka shukru aljazil ma'a thana ala ni'mati alislami ashraf almuqtana. Fajuduka fayadun wa fadluka wasi'u, rahmatuka arja liman jara au jana. In ta'afu an dhanbi fasha'nuka hakadha, wa in rumta ta'dhibi wa qahar faman ana. Ndugu zangu, mimi sikuwa mwenye kufikiri kama ningelipata fursa hii, kwa sababu mimi nimekuja kumzika baba yangu mzee Mlao, nimekuja kumzika ndugu yangu Sheikh Ramadhani. Yaani mimi sikuja kama shekhe hapa, isipokuwa imeonekana ni vyema nami niseme lolote, lakini kiprotokoli pia ingalipendeza kama ningelitangulia kusema kabla ya kusema Sheikh Uthman Hamis pamoja na kaka yangu Sheikh Muharram hapa. Niseme kwa niaba ya familia, tunatoa shukrani zetu za dhati, tuseme inshallah. Lakini pia niseme kwa nafasi nilionayo, kilichotukusanya hapa, ili tukio tunalolifanya leo lilitanguliwa na kifo. Yoyote aliyezaliwa na mwanamke lazima atakufa. Yoyote atakayekufa lazima atafufuliwa. Yoyote atakayefufuliwa lazima atahesabiwa. Yoyote atakayehesabiwa lazima atahukumiwa. Yoyote atakayehukumiwa lazima atalipwa. Malipo yameachiwa nafasi uchague hapa duniani. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Fanya mabaya ukalipwe maovu, fanya mema ukalipwe mazuri. Kapanga la ilaha. Tulipoambiwa hakuna kulazimishana kwenye dini, maana yake ni hiyo. Chagua mwenyewe unataka uwe kwenye nafasi gani katika safari tunayokwenda. Wote sisi ni maiti, wote sisi. Kuna lugha tunaitumia watu wa pwani, kafa mtume. Unajua kwa nini tunasema vile? Ile imechomolewa kwenye aya. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Hatujawahi kutengeneza namna yoyote ya madini au matilio tuseme kwa kiumbe aliyewahi kuitwa mtu aliyeishi kabla yako. Namna tulivyomtengeneza kwa ayo mali ghafi yamfanye awe mwenye kuishi milele bila ya kufa. Hatuna madini hayo kwa mtu. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, yaani kama tulikosa madini kwa mtu au tulinyima tusimuingizie, vinasaba vya kukosa kufa hatuna. Sikiliza mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad, afa imitta fahumul khalidun, ikiwa utakufa wewe mwenyewe hao watabaki. Aya imejaa mapenzi mazito ya Mtume Muhammad. Yaani maana yake anaambia ikiwa wewe ambao kama ingelikuwa kuna sababu ya kukufanya uendelee kuishi ungekuwa wewe, ikiwa utakufa wewe wao watabaki. Natumia lugha ya Kiswahilini, lugha pwani.
Sawa eh? Sisi mambutwai kwa Mtume Muhammad, sisi kwa Mtume mafala. Ndio maana maneno haya Mungu aliyosema afa imita fahumul khalidun, ikiwa unakufa wewe wao watabaki. Yaani mambutu ngoma ndo wabaki, wewe ufe. Katika zile ngoma za pwani kuna mmoja yeye hapigi, hafanyi jambo lolote, kazi yake kubeba tu. Kabla ya usafiri anabeba tu ngoma mpaka Mkuranga, lile goma kubwa anawekewa ngata inti, yule anaitwa mbutu ngoma. Ikiwa watu utakufa wewe, hao wabeba ngoma ndo watabaki. Unajua maana maneno haya? Lau duniani pangalikuwa na mmoja anafaa kuishi bila ya kufa, basi angekuwa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa anakufa hayupo, ndio maana tunasema kafa Mtume. Wewe unategemea nini? Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mit fahumul khalidun. Unakufa wewe, watabaki. Tunachotakiwa sisi kumpenda sana Mtume Muhammad, ili tukifa na sisi tusioze. Au hamjasikia wale watu wa Mtume? Mtoto ukifa uoze. Watu wa zamani ukisoma Barzanji vizuri, wanakamata ile shairi ya zamani, anasema jasadun tamakkana hubbun ahmadu fi tallahi innal ardha la tubli awa kaifa yaakuluhu turabu wa hubbuhu fi madhihi wa qalbuhu fi. Mwili ulioshikamana na mapenzi ya Mtume Muhammad. Mshairi anasema kwamba tallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, innal ardha la tubli, ardhi haiwezi ikaula huo mwili. Asa afu anashangaa, awa kaifa yaakuluhu turab wa hubbuhu fi madhihi wa qalbuhu fi. Sasa mchanga unawezaje kumegamega mwili ambao ndani yake ule mwili umevaa mapenzi ya Mtume Muhammadin na ndani ya huo moyo wa huo mwili aliishi Mtume? Kwa nini nimesema tumshike Mtume? Tukifa na sie tusioze, tuseme inshallah. Afa imita fahumul khalidun. Kifo kipo tu, cheza mchezo wa aina yoyote. Kuna mtu mwingine anakuwa na ujanja mwingi, ujanja mwingi mnaujua? Amekufa na nini? Kisukari. Wewe umeshaniona mimi nakunywa chai au misoda soda ovyo? Chai mimi nakunywa robo kijiko. Yaani yeye anajua kukwepa sukari. Utakufa kwa lingine. E bwana, vipi kafaje? Akaanguka na bodaboda. Ushaiyo kuniona napanda bodaboda na dua umauti kaufata huyo. Almarhum Sheikh Shaban Robert, Mwenyezi Mungu mrahamu. Nilipita katika moja ya vitabu vyake alipokuwa na msifu mutrib maarufu nchi Siti bint Sadi. Katika maneno au uzito wa kalamu ya mwana wa chuoni yule, alisema maneno haya wakati Siti alipomtoa kwenye kuwa fakiri mpaka kuwa malkia. Akasema aliyekufa kwa kiu cha kiangazi ndio aliyopona zama za mvua wa gharika. Nikapiga mstari nikapata maneno mengi sana pale. Na maanisha kwamba unaweza ukawa yule kaka kosa kufa, kulikuwa na gharika, mvua imenyesha kubwa, kashika hapa, kashika hapa, kashika hapa, magogo yale wenzio wamekufa wote, maji yalitaka kumuua akapona, maji yale yale akaja akayakosa wakati wa kiangazi akafa. Namalizia kwa kusema hivi, tufanye toba, tufanye. Dunia hii tunayoishi leo sio ile ya jana. Tena kuhusieni nyie Walukali, we Mlawa Mlukali, Dar es Salaam mliwahi kuishi si ya leo. Hii Dar es Salaam mpya, Dar es Salaam hii imeshikwa na zama hizi za ulama.
Utandawazi, dunia iko kwenye kiganja. Watoto wenu mnawafunza mengine, lakini watafundishwa na kiganjani kitu chingine. Alafu sasa hivi umefika wakati mukae mkijua toba inahusika zaidi, kwa sababu Dar es Salaam imepinduka, imekuwa kama ile miji mingine. Kumlea mtoto wa kiume katika mji huu wa sasa hivi inakuwa ngumu kuliko kumlea mtoto wa kike. Sio mnanielewa? Wa mara nyingi wasipendi kuhudhuria mikutano kama hii, mi mgumu sana wa kufisha maneno. Nitamaliza kwa sababu mimi nilikuwa na summarize tu. Kumlea mtoto wa kiume Dar es Salaam hii, narudia, mkinichukia nichukieni tu, ni ngumu kuliko kumlea mtoto wa kike. Watoto wa kiume sasa hivi ukiwatazama katika hizi simu, wa kiume wanavyokatika, hata dada zao wako nyuma. Si mnanielewa? Nyie Warukali mmezoea Dar es Salaam ile ya babu zenu safi, sio hii. Hii Dar es Salaam mpya. Mlao wananielewa? Wewe mwanasiasa na naibu waziri mwanasiasa na Kilakala mwanasiasa, mzee Mlao naye mwanasiasa, ndio mbunge wa muda wa kwanza kule Mkuranga kwetu. Na nyie mtusaidie wanasiasa kwenye hilo eneo limechafuka. Sijui mmenielewa? Tunakuombeni kwa sababu kama tutafuga na kuyaacha yako hivyo, sisi tuna madhambi na wao wanasiasa wana nini? Wanasiasa na nyie mtumie nguvu zenu za siasa. Mnanielewa? Mkikosea mkosee tu. Toba. Namalizia kwa neno tufanyeje? Tutubu. Kwa sababu gani nimemalizia hivyo? Kuna watu wana madhambi wanasema midhambi hii mimi tena basi bora niendelee tu. Huna midhambi hiyo wewe. Sijui mnanielewa? Wapo kuna watu wanajiongopea kwamba hapa nilipofikia mimi napita, wacha niendelee tu. Kama yule jamaa ukisoma katika Riyadhus Salihin, Al-Imam An-Nawawi kaleta hadithi pale ambayo ni muttafaq alayhi katika babu tauba. Muttafaq alayhi rawahu Imam al-Muhaddithin alladhini huma asahhu kutubil musannafa Abu al-Husaini Muslim ibn Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi na Abu Abdullah Muhammad ibn Ismaili ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Ju'fi al-Bukhari. Muttafaq alayhi. Sitaki kuhadithi hadithi yote. Mtume alikaa na maswahaba zake akawaambia, msione nyinyi mna madhambi yake. Alikuwepo mtu mmoja kabla yenu aliua watu 99 kwa upanga wake, hawana takosa, hawakuiba, hawakufanya 90. Akataka kutubu yule mtu, akamwendea darweshi. Yule darweshi akamwambia, kwa midhambi hiyo mimi bwana, endelea tu. 99. Yule mtu akatoa upanga akasema, basi darweshi, hakuna tabu, ngoja nikifyeke na chako kiwe cha 100. Fyap! Akafyatua cha darweshi kikaruka kikawa cha 100. Alipomwendea mwana wa chuoni akamwambia, hama ardhi tu, utaenda huko Mungu atakusamehe. Akawa yuko njiani, umauti ukamshika, akagombaniwa na watu wa aina mbili. Malaika wa kheri wanasema huyu mtu wa peponi huyu. Malaika wa shari wanasema hili jitu la motoni hili, pimeni masafa. Yakapimwa masafa ya kule anakotoka na kule anakokwenda kutubu, ikaonekana anakokwenda kutubu karibu. Akachukuliwa na malaika wa kheri akaingizwa katika pepo ya Allah. Wewe una dhambi gani? Dhambi zenyewe hizi unahesabu vichwa. Maana dhambi zingi, wengi tuna dhambi za zinaa. Sasa bakora 100 mtu anazihesabu, Mwajuma 100, Hadija 100, akishafika mpaka 100,000 anasema basi tena bakora 100. Ndio sisi, nisikilizeni uzuri. Imekuwa kama kuna baba yangu mmoja tuseme la ilaha illallah, bakora laki tu alifika yeye akaacha. Mi bwana jana nimehesabu bakora 100,000 si na 10 ile, nimeachana na hii habari bwana, tuachane naye tu, bakora laki sio mchezo. Sasa kuna baba yangu mmoja aliniambia, alinifuata akaniambia, Anwar, Anwar, nataka kutubu mwanangu. Wale wazee wa Dar es Salaam kindakindaki. Mdogo wangu huyo anamjua huyo Harbu. Alikuwa akija Ilala lazima aongee na wewe kwao Ilala, lakini nimemzika Temeke. Nikamwambia baba tubu. Nikasema katika watu niliofanikiwa kuwachukua katika kheri huyu baba.
Akanambia, lakini baba, hivi mimi nitasamehewa? Nikamwambia, yule bwana anamjua Musa Kilakala. Nikamwambia, baba unasamehewa. Maana mimi baba atanke na msikitini siswali ndani. Naogopa viwambaza vya msikiti visinibane mba mba mba. Nikamwambia usiwe na wasiwasi baba. Yaani angalia, kuna mtu ana dhambi mpaka kiwango hiko anaogopa msikiti usimbane. Na yupo na amekufa, ni baba yangu, yani baba yangu maana ni rafiki wa baba yangu. Baba yangu mimi alikuwa hajasoma, Mungu alimjalia baraka za mashehe. Alikuwa full foreman pale bandarini mpaka anakufa. Hajasoma hata jina lake kuandika. Nini kimuuliza umepataje, anaambia achana na mimi. Tuseme la ilaha. Sasa huyo rafiki yake, tuseme la ilaha illallah. Sasa akanambia maana baba bwana, nikamwambia baba watu wamesamehewa madhambi kuliko yako. Anambia baba mimi maana Ilala zamani kulikuwa na ngoma. Wakati wa Mbaramwezi umeme hamna. Umeme kaleta babu yako Rashidi Alimeli. Kutoka Kariakoo kuja pale kaleta babu yangu mie umeme Ilala. Lakini mpaka uwaulize wenye akili na watu wazima. Akanambia sasa mimi nikaona yule mtu, nikampata mtu wangu, nikaona kwenye Mbaramwezi wataniona watu. Nikampandisha juu ya mwembe. Kwa hiyo mimi nimewahi kumla mtu juu ya mwembe baba. Yaani hata umuruti sijui kama washafanya jambo kama hilo. Yaani anajiona yeye ana midhambi kwa sababu kamla mtu juu ya mwembe. Lakini ile eneo alipofikia nikamwambia baba basi niswamehe, mimi ninaondoka, tuseme la ilaha illallah. Ufupi wa mazungumzo, tunashukuru hadhara yetu mmeipamba. Mkiitwa tena na Sheikh Ramadhani kwa lolote tumuitike, tuseme inshallah. Lakini pia mtuswamehe kwa madhaifu yaliyojitokeza. Kuna madhaifu sisi hatujatimia, hatuna mengi sisi watoto wa Adam. Nasema sisi watoto kama mwenzangu mimi ukiniona nimekuja kwenye hadhara ndo yangu hivyo. Hayo mapungufu kwanza. Hiyo pungufu la kwanza. Sawa eh? Kwa hiyo mtuswamehe, mtuitike, tuseme inshallah. Mtuitike. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
BABDEO Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.